Kameramani, saidia basi. Kameramani.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Mambo. Marahaba, ingia kameramani, usiogope lolote. Ingia kwa sababu sisi hapa ndo wenyeji, wageni rasmi, na tutakuwa tunasubiriwa kwa muda mrefu. Na umeona huyu binti ndo amekuja kunifungulia. Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba, lakini usinisalimie shikamoo kwa sababu mimi umri wangu bado mdogo na serikali wamesema wanaenda kuniagizia mke huko Dodoma. Kwa hiyo kameramani kazoom, uzoom, onyesha mtoto ana shida na maisha magumu. Huyu mshenzi anamnyanyasa binti huyu. Sasa mimi siogopi lolote na nimeingia bila hodi, hata kama kuna majibu, hata kama kuna manini, siogopi lolote. Huyu mshenzi Kado sijui nani nani anayetukana watu mitandaoni nimemkuta.
Ndo nani? Ndo nani?
Kanajifanya akanijui. Sasa kama kanajifanya nijui, wewe sogea hapa, wewe sogea hapa. Kanajifanya akanijui. Sasa moja kwa moja adhabu inaanzia hapa kameramani. Yani adhabu inaanzia hapa. Sogeza kameramani uone ninavyomwadhibu huyu mtoto, na muadhibu na bosi wake hana cha kunifanya. We ni kenge, una lolote. Haya, kwenda kule. Moja kwa moja, mimi ndo gwiji, mimi ndo gwiji. Baada ya kufika tu hapa, majirani wote wamejifungia ndani. Majirani wote wamejifungia ndani, wameniogopa, wamesema mimi ni kwa sababu mguu wangu umekaa kama wa kutegua mtu kolomeo. Sasa umeona sasa, onyesha, onyesha. Funga geti majirani wasije wakaona sijui namna gani. Majirani umeona, majirani umeona hao wote, majirani wameninyenyekea. Bibi huyo amesema anaenda kuniandalia uji wa mtama. Bibi amenipenda vizuri kabisa, amesema nigombee udiwani, nikigombea udiwani awe wa kwanza kupitishiwa supu ya kenge. Na mimi nimesema niko live bila chenga. Nimekuja kumnasa yule Kado sijui nani nani. Umeona wananchi, umeona hao? Kale kabinti kamekimbilia kule. Sasa angalia mtazamaji, mazingira yalivyokuwa machafu. Angalia, mimi kama balozi wa usafi na mazingira nimeanza kupita kwenye majumba moja kwa moja na kagua usafi wa mazingira. Angalia wanafuga mang'ombe, mang'ombe yenyewe yamejifia, yapo kule yananuka hovyo hovyo. Mang'ombe yanatoa maziwa ya hovyo, mang'ombe yamechangamka. Angalia sasa adhabu itaenda kutokea. Nimekuja kumnasa yule Kado anayedanganya watu, yeye ni balozi sijui wa nini nini, anafanya mambo ya hovyo hovyo. Angalia wameitana familia nzima, wanatetemeka hapo walipo, familia nzima inatetemeka na hawana la kufanya. Baada ya kuniona tu wametetemeka. Umeona mama na yeye anavutaga ugolo, mama anavutaga ugolo na hapa hajapata ugolo, ana wiki mbili, kwa hiyo ndo maana anatetemeka. Umeona hata huyu binti ndo ameninyenyekea pale mlangoni na yeye namlisha kwenzi huu moja kwa moja. Angalia ninavyotamba kama nyumbani kwangu, familia nzima inatetemeka.
Utaratibu gani huu? Utaratibu gani huu?
Utaratibu
Unakuja bila taarifa, alafu unaona makameramani kibao vipi?
una la kunipangia wewe? Kwa nini uwanja mchafu?
Taita polisi sasa hivi.
Polisi ya nani?
Taita polisi sasa hivi.
Haya, mbona uwanja mchafu? Uwanja mchafu, angalia namna hiyo. Mtazamaji, angalia mimi nilivyokuwa gwiji, nipo kwao na kichapo kinaendelea. Wewe bwana mkubwa, kwa nini hamfanyi usafi?
Blaza vipi sasa? Utaratibu gani huu blaza?
Hamfanyi usafi. Yaani kwa nini hamfanyi?
Utaratibu gani huu sasa? Unafikaje nyumbani kwa mtu afu dakika ya mwisho hata nani taarifa hauna?
Mimi kama mimi ni balozi wa usafi na mazingira,
Sawa sawa, balozi wa mazingira pia na usafi. Ndio bila taarifa tunakujaje?
nakuja bila taarifa, amfanyi usafi, amfagii uwanja, alafu yule Kado kwa nini anatukana watu, alafu na wewe upo? Yani kwa nini? Yani kwa Umeona sasa, ananiogopa, ameninyenyekea.
Nini sasa blaza?
Sasa naenda kutoa dozi kwa familia nzima na wote wamenichekelea, wamesema mimi ni gwiji. Na umeona huyu mzee amesimama hapo mlangoni na anajifanya eti atanizuia, na nitaingia ndani kwenda kukagua kama kumepigwa deki. Mimi ndo ripota wa kwanza kuwa na confidence ya hali ya juu. Kameramani, nipige kwenzi nipate hasira. Huyu mzee naona kama ananichanganya. Safi, gonga nyingine. Namna hiyo nimeshapata hasira mzee, nipishe hapo. Pisha.
Wewe ndio unaenda wapi? Ndio utaratibu gani?
Ongeza, sogea, sogea kameramani, sogea. Bwana mkubwa nani, shika chini upate adhabu bwana. Wewe mbona kama unachanganya watu? Haya.
Ndio utaratibu upi?
Utaratibu upi? Tumekuja kumnasa Kado yule jamaa.
Kado ndio nani?
Yule anayehoji, anayetukana watu mtandaoni. Ni nani, ni nani, ni nani, ni nani, ndo kitu gani? Nimekuja kumnasa hapa. Hawezi akaleta mambo ya kipumbavu.
Huyo Kado anaishi wapi? Huyo Kado anakaa wapi?
Nimeambiwa anakaa hapa. Wewe uwezi ukaniuliza umjui, utanieleza.
Mimi simjui huyo Kado.
We kenge, kama uko ndani humo utoke nje haraka sana. Anakaa hapa.
Wewe unakuja na makelele kibao kwa
Makelele nini? Makelele nini? Mimi kama ripota, mimi kama afisa nimeweza kuwasili. Na hawa wote ni kenge. Umeona hapa?
Hilo linaunguruma ndani, hilo linaunguruma ndani.
Mimi namwangalia kuna mtu hapa amekuja hapa simuelewi sijui nani.
Fungua mlango we kenge, we kenge, fungua mlango. Kameramani njoo, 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 njoo kameramani. Kado hawezi akatuchanganya, unajificha ndani, unajificha ndani. We kama nani? Ehe, wanasema nisiingie na viatu. Sasa mimi naingia na viatu, nivue viatu ili iweje?
Kwa viatu kwanza. Wewe ni nani kwanza? Mbona unaingia na viatu?
Mimi sio mwana. Njoo, njoo kameramani, njoo kameramani, njoo, njoo, njoo. Anapiga punyeto, anapiga punyeto, anapiga punyeto. Angalia amejifungia ndani, anapiga punyeto. Mshenzi mkubwa huyo. Kenge mkubwa, tunakusubiri huko, tunakusubiri. Wewe toka nje wewe ni kunguni kama kunguni wengine. Huyu hawezi kunishinda, wewe huwezi kunishinda. Angalia nyumba yote, angalia hata makocha, angalia makochi. Wasanii wanaishi maisha magumu. Huyu jamaa anatakiwa kuchangiwa. Sasa huwezi kunipangia hapa kukaa, mimi nakaa popote. Angalia, onyesha kameramani ninavyojiachia kama nyumbani kwangu namna hiyo. Gesi yenyewe naiwekea mguu namna hiyo. Umeona sasa mimi ni gwiji. Hilo hapo, hilo hapo. Haya bwana mkubwa, njoo huku wewe. Njoo hapa, kaa chini.
Acha kuzingua mwanangu. Oh mwanangu tutakosana, acha ujinga.
Kaa chini. Nani?
Wewe mama vipi na makamera nini na asubuhi asubuhi ne?
Nani?
Sasa unaingiaje afu mimi nipo uchi mwanangu ne? Sijavaa nguo nakujaje nyumbani?
Nani kameramani? Sasa naomba nimuibie siri.
Unazingua mwanangu ne.
Naomba nimuibie siri. Mtazamaji, nikuibie tu siri, huyu kenge alitaka kuchangamka kidogo, lakini hapa sasa hivi najifanya mpole kidogo, baada ya muda tena na umeona sasa, baada ya kufika hapa nyumba nzima wameweza kujifungia ndani, na bwana mkubwa mwenyewe ni huyu hapa. Kumbe ndo michezo yake, alikuwa anajichua na ndo maana familia nzima walikuwa nje, ndo alikuwa ndani. Sasa kameramani, usiogope, we sogea sogea tu. Sasa hii fimbo hii naiweka huku kwa ajili ya kuweza kukichangamka, niweze kumwadhibu huyu kijana. Ehe, moja kwa moja. Ehe. Ehe, umeona bwana. Ehe, kameramani sogea, onyesha tu, onyesha tu. Mjusi mwenyewe ndo huyo. Ehe. Bwana mkubwa. Nani? Mheshimiwa vipi hali?
Mwanangu unazingua, yaani umefika hapa makelele kibao, mara unanioji bila ruhusa. Nini shida?
Ndiyo, bila ruhusa. Lakini kwa nini wewe unatukana watu mtandaoni? Unatukana watu halafu umekaa hapa halafu unaniwekea watu mlangoni eti mlindeni huyo afisa akija asinipate. Wewe si nimekupigia simu nimekuuliza unakaa wapi, wewe ukakata simu. Alijua sitamkamata, nimekauliza vizuri tu, we mheshimiwa unakaa wapi tuje tuongee vizuri. Kamejifanya jeuri kanaingilia hapa. Kumbe kanakaa Chanika matopeni kabisa huku. Chanika huku ambako mvua ikinyesha maji yanafika hadi humu. Bwana mkubwa wewe wakunikimbia mimi.
Mwanangu unazingua mwanangu, ndakuchenjia. Meneja umeongea naye?
Meneja, mimi siongeagi na mameneja, mimi sio mwanamke.
Mwanangu basi ondoka. Mimi sifanyi interview yoyote, ondoka mwanangu. Kistaarabu.
Basi nani amna, tunafanya interview ya serious.
Ah, mimi sifanyi. Ah, mimi sifanyi mwanangu. Mimi sifanyi.
Tunafanya interview ya serious. Mara nyingi hata mimi nimekuwa nikizushiwa kwamba nina ujasiri gani wa kwenda kuwafuata watu na kuwahoji kiasi hicho, lakini watu wanajua mimi labda ni mpelelezi, ni system labda, umeona, lakini sio kweli. Kwa upande wako, tukianza kumzungumzia Kodo kama Kodo, tumeona content yako ni ngumu sana. Ni ngumu kwa maana ya kwamba muda wowote labda unaweza ukafunguliwa mashtaka na mwisho wa siku ukakaa ukafungwa, kwa sababu tuliona kama kampuni moja la makampuni haya la net mtandao uli router za labda nadhani tuwataje ili kusudi tuweke sawa, tupo katika hali ya kujenga Airtel.
Oluta hizo.
Ulikuwa unafanya kazi Airtel au ilikuwaje au zilikuwa content tu?
Sijaifanya kazi huko. Sijaifanya huko na sijawahi sema kwamba Airtel inasumbua, mimi sijawahi sema.
Hapana, kuna content tumeshawahi kuona jamaa kaposti no, nadhani aliposti akasema kimafumbo kama anavyosemaga kwamba mtandao unasumbua, watu wengi wamelalamika. Moja kwa moja watu wengi sana komenti zao zikaenda kwa Airtel, na moja kwa moja Airtel wakaja kumDM huyu bwana, nadhani ni Instagram, na akaja akaposti huyu bwana kwamba wamemwambia anachafua biashara yao. Sasa ile kwanza tunataka tujue ukweli kuhusiana na lile jambo, lilikuwaje kuwaje na imekuwaje kuwaje na limefikia wapi mpaka sasa?
Okay, lile swala mimi nilikuwa nimesema tu ruta hizo zinafanyaje? Zinasumbua. Baadaye kwa naingia sasa nikakutana na ujumbe wao hiyo kampuni, umeona? Nilipokutana nao mimi nilivyosoma nikasoma, kwa sababu mimi sikutaja kampuni yoyote kwenye ile clip yangu ya kwanza, sikutaja, lakini wenyewe walivyojishtukia wakanitafuta, umeona, wakanitishia pale.
Nikumesha kampuni
Nikaa muda huo nilikuwa nipo Buguruni, nilikuwa nakaa Buguruni. Pale sehemu fulani inaitwa Malapa. Nilikuwa naishi pale na sister yangu. Umeona? Nimekaa pale tumepiga tumepiga tumepiga. No, acha tumepiga tena. Da, wakawa wamenaniliwa, wamenitumia ule ujumbe. Sasa mimi kutuma ujumbe.
Ndugu yangu unawaza nini?
Ah, wewe umenishtukiza na umekuja bila taarifa. Ndio shida.
Lakini wakati unasema nimepiga nimepiga ukawa unapeleka hivi mkono nimepiga nimepiga nimepiga.
Acha ujinga wewe.
Sasa
Tunakuchenjia, acha ujinga.
nimepiga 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 sasa.
Okay, wakawa wametuma ile ujumbe ule Airtel. Baada ya kunitumia nilivyo sababu mimi siku comment. Sasa mimi nilivyo na sababu ananitishia. Sababu mimi mwenyewe nataka mtu anayenitishia. Umeona, tufikishane mahakamani, mambo yaende sawa. Umeona? Lakini baadaye tena nikashangaa, mimi nikaa nimesafiri nimeenda Dodoma. Baada ya ile maana nilikuwa nipo Buguruni nikaenda Dodoma. Nimefika Dodoma, shangaa tena tunajua upo Dodoma, sijui nini na nini, futa zile clip.
Yaani wanakufuatilia.
Umeona? Yeah, futa zile clip. Ah, mimi nikaachana nazo clip zikawa zipo vile, nikapiga tena content nyingine. Umeona? Kupiga zile content nyingine ndio kwa wakaniambia si nifike makao makuu. Nilienda makao makuu pale, nimefika tukayajenga.
Mkazungumza.
Yeah.
Na moja kati ya mazungumzo yenu yalikuwa kujenga au kuendelea kuangalia yupi ana haki na nani mkosefu, au mliyaweka sawa au wao walijishusha kwako?
Ah, mna wale kumbe ni mashabiki zangu mwanangu. Unajua hata mimi sikutegemea maana nimefika mle ndani.
Ni Airtel wa mashabiki zako.
Yeah, kwa sababu nimefika mle wote wanacheka, sasa tutaongea nini? Mimi nimefika pale, unajua sema sikuweka mwendelezo. Niliposti TikTok sikuweka mwendelezo. Ila nilifika pale makao makuu ya Airtel nikaingia mpaka ndani, lakini kilichotokea pale ni furaha tu.
Mtazamaji, umeona tuko hapa na huyu ndugu yetu, na umeona baada ya kukaa hapa nimekuta kuna vitu vinanitembea tembea mgongoni, kumbe ni ili koti lake lina kunguni, ili koti lina kunguni, sasa hem liweke kule linanuka. Na umeona hapa baada ya kuingia hapa ndani bwana mkubwa ana hajafua hata nguo, ananuka uvundo, na nilikuwa navumilia tu kwa muda mrefu. Huyu ni Kado, Kado yule jamaa wa TikTok anasema watu nini nani?
Kodo bwana, sio kado, kodo. Unazingua wewe.
Amemtufua mtu, ameshanitufua tayari. Angalia sasa kutakavyo. Angalia huyo kodo, kikodo chenyewe ndo hiki hapa. Kikodo chenyewe ndo hiki hapa.
Meneja nakupigia meneja.
Umeona anaongea na wauza supu, anaongea na wauza supu wa Buza, wale wanaouza miguu ya punda, wale wanaouza
Acha kuzingua mwanangu, na acha kuzingua. Sasa muongea na meneja Tony.
Mimi ni officer hapa live bila chenga.
Ujinga acha ujinga naye mwanangu. Ongea na meneja.
Sio simu iko hewani. Umeona baada ya kufika hapa bwana mkubwa ameweza kuchangamka. Na bwana mkubwa, sisi kitu kilichotuleta hapa bwana, wewe inaonekana unachafua mitandao ya simu, umewakorofisha sana Airtel, umewaharibia biashara na inaonekana wana mwezi mzima hawauzi, watumishi wote imebidi warudi nyumbani. Sasa kwa nini useme kwa nini uchafue biashara lakini pia umewatukana wasanii, unasema wasanii wote ni kenge, alafu ukisema msanii ni kenge alafu unamwambia huyo ni nani? Sasa hiyo ni nani leo imekuponza, na unazungumziaje kuingia katika mikono ya sheria na mimi ndo ninakuchukua kwenda kukupeleka polisi?
Kwa mwanangu mimi sitaki interview na wewe mwanangu, umezingua bwana.
Nimezingua. Umeona bwana mkubwa amesema anatetemeka, na hapa nikiweza kumkanyaga hapa watu wataogopa. Umeona baada ya kufika hapa wenzake wote wamekimbilia nje kwa sababu wameona mimi nimeshaweza kuwasili. Bwana mkubwa samani, tuna nani kameramani, shika hivi, ukiona ananisumbua basi naona tia la mgongo huyu mshenzi ili aweze kuchangamka.
Umezingua mwanangu.
Bwana mkubwa samani, tuna nani, sina muda wa kupoteza, inabidi twende hivi polisi kwa sababu umeona jamaa amenyong'onyea. Bwana mkubwa, inabidi twende polisi kwa sababu ukaeleze.
Kwa bwana mimi naingia ndani bwana.
Hapana, hapana, inabidi hapana, hapana, kodo lazima, kodo lazima kodo lazima ukatueleze.
Acha mimi naingia ndani, naenda bwana. Acha ujinga bwana. Acha ujinga bwana, mimi naingia ndani. Tulia bwana.
Twende polisi. Bwana mkubwa, mimi sitaki, mimi najua wewe tunaheshimiana, tunakubaliana vizuri. Twende polisi ukaeleze Watanzania kwa nini unatukana watu, alafu unasema ni nani? Kwa nini unatukana watu? Bwana mkubwa, twende.
Mwanangu nini?
Jamaa, wewe tunaenda bwana, wewe tunaenda.
Unaharibu brand mwanangu. Acha ujinga mwanangu.
Blind, una blind gani wewe?
Acha ujinga.
Twende.
Mwanangu mimi sio pesa mwanangu nakwambia.
Twende blind. Nisamee.
Kuchekeaga huo. Wanakuchekea huo.
Kameramani.
Wanakuchekeaga huo. Sasa mimi sitaki mwanangu, nasikia mwanangu.
Basi nisamee, nisamee. Kameramani, saidia basi. Kameramani.